Waliona si kitu kubaki na mali, waliona sio kitu kubaki na nyumba, wakaona wakakusanyike sehemu moja, wakakae sehemu moja, wakale chakula kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tuweze kurudi katika umoja kama huu wa kanisa la kwanza, ambaye baada tu ya kumwamini Kristo wakakusanyika, wakakaa pamoja, wakala pamoja. Hakuna mtu aliyesema kwamba hiki ni cha kwangu. Hakuna alichosema kwamba hiki ninakula peke yangu. Walitamani ale na mwenzake, alitamani ashirikiane na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ushirikiano ule ulidumu kwa sababu ningeangamia. Leo hii nimeokolewa, hizi mali za nini? Haya mashamba ya nini? Yatanisaidia nini hata leo hii nikibakiza? Akaona akayatoa ili wenzake nao waweze kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa dhati ni kutoa kile unachoona kwamba mwenzako naye hana, mpe. Lakini ukamtazama tu, unaona kabisa kwamba inawezekana hata pia Mungu anakushuhudia, lakini ukamtazama, hapo nia ya Kristo hamna. Lakini nia ya Kristo tuweze kusaidiana, tuweze kushirikiana kwa kila jambo. Kama tukiweza kushirikiana kwa kila jambo, ndipo umoja utaweza kudumu. Lakini leo hii tunaangaliana kwa macho, tunaonana kwa macho, lakini inawezekana kila mmoja ana nia yake. Wote hatuna nia moja. Sawa, tuko pamoja, lakini nia ni moja? Sawa, tunasali pamoja, je, nia ipo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia nia yako. Kuwa pamoja sio sababu. Kusema na mimi nipo sio sababu. Sababu je, hao watu ambao uko nao uko pamoja nao? Je, mawazo yako sawa? Je, wanaipenda wao unaenda nao au wewe unaishia njiani? Tunakuangalia Matendo ya Mitume sura ya 5, tuone kwamba watu walivunja umoja wakajitenga walipata madhara gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Karibu.
Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, huku kumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu? Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba watu waliojiondoa katika umoja walipatwa na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tunaona kwamba Mungu aliwaangamiza. Lakini kwa sasa kama ukijitenga hautaweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Lakini zamani watu walikuwa wanakufa, adhabu inakuja pale pale. Sasa hivi sisi tumepata neema. Unaambiwa kwamba ipo nafasi ya kutubu, unaletewa neno, unatubu.
Lakini wakati ule ule kabla wewe unasema kwamba nimejificha, kumbe Mungu kashamjulisha mtumishi wake kwamba kitu gani umejitenga. Unafika pale tu unaambiwa. Tunaona kwamba hapa walipoambiwa tu akafa pale pale. Leo unawaza unasema kwamba ngoja nikatende, ngoja nifanye hiki, lakini Mungu wa upendo anakuletea neno, unatubu. Unajua kwamba hiyo ni neema. Usikubali kutoka katika umoja kama hawa ndugu walipokubaliana na mke wake, wakaondoka katika nia hiyo, wakaenda kuyafanya ambaye Mungu hakuyapenda. Wakamletea Mungu nusu, nyingine wakaficha. Baada ya pale, kwa sababu walikufa wote, zile alitumia nani walizoficha zilipotea. Ndio jua kwamba fedha na vitu vyote ni makaratasi ambaye yanaishia katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tunaona kwamba hata hao walipoona kwamba kumbe ni wa thamani, cha thamani kwamba ni roho yangu, sio fedha, sio mali, wakaamua kuuza. Na wewe fikiria kwamba cha thamani sio fedha, hata mwili wako si wa thamani, cha thamani ni roho yako ambaye Mungu anahitaji isiweze kutoka katika umoja. Walio wamoja wanajuana katika roho. Ukiona mtu anaanza kujitenga, walikuwa pamoja, anajitenga, anajiona kabisa kwamba huyu mtu sipo naye pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi niko kwa Baba Baraka, wakati nilipofika nafika kwenye ibada, nikifika nawaona wote sipo pamoja nao. Yaani mimi peke yangu ndo nina dhambi, lakini wote ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nakaa nyuma, hata yale mahubiri natamani yule mchungaji anavyo au yule mtumishi wa Mungu anavyohubiri asinione. Akisema kwamba wazinzi wote na washerati, yaani kama anapasua moyo wangu, nasema ni mimi, yaani hapa nikigongwa na gari nishakufa basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shetani nikishafika kule mimi tayari nimeshastahili. Naona tena tayari nimeshafika. Lakini nikishafika hapa naumia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inapita, inafika wakati mwanadamu anasahau. Lakini neno linatukumbusha kwamba ipo safari. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifika nyumbani ninasahau. Lakini pale ninapoanza kukumbuka kwamba kwani neno la leo linasemaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na tabia nikitoka hapa kabla sijarudi tena kwenye ibada, nayapitia yale masomo. Napitia, napitia, naanza kujikumbusha tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama una nia nyingine unajijua kabisa kwamba mimi nia ya Kristo haipo, hawa watu sipo nao safari moja, mimi na safari yangu. Sio kwamba mtu ajijui. Ndio maana huko wapagani au walevi, sio kwamba hawatamani wanaposikia kwamba tunaposifu nyimbo zinaimbwa, sio kwamba hawatamani kuingia hapo. Wanasema kwamba wale watu sipo nao pamoja, ile roho inamshuhudia ndani kwamba mimi nikiingia mle wale watu sipo pamoja nao. Mama mmoja tulikutana naye pale, anasema kwamba mbona mnacheza sana mle ndani?
Nasema tunacheza ndio karibu na wewe. Ah, nitakuja tu. Ngoja kwanza niweke mambo sawa, nikiingia mle nifanane na nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaona nini? Kaona kwamba hii mizigo niliyokuwa nayo wale watu sifanani nao. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba akajificha akasema kwamba ngoja nijifiche wasinione, haiwezekani. Hata hayo sio, hilo sio kanisa la kweli. Kama kanisa la kweli akishaingia tu anajiona kwamba yeye ni wa tofauti, lazima mpaka aweze kufanana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiuvunje umoja tuliokuwa nao, tusiwe na nia tofauti ambazo hazimpendezi Mungu, ili tuweze kufika pale tulipokusudia. Tusije nyumbani mwa Bwana kama wanadini kuhudhuria niweze kuonekana, lakini nia aliyokuwa nayo anataka ushirika tu. Kule Kibaha mimi sijajua sijui kama ipo, lakini kule Kibaha wana kama Waislamu au Wakristo, Anglikana na Waroma wana jumuiya. Kwa ile jumuiya zinakuwa kila mtaa. Wewe ambaye haukuhudhuria katika jumuiya ile, kama utakuwa Mroma au Mwanglikana, hautaweza kuzikwa, au Muislamu, wana jumuiya zao. Kwa hiyo ilitokea kijana mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi ya ng'ombe, alikuwa anakata majani anawalisha. Sasa yule bosi wake haendagi kwenye misiba kwa wenzake, kwa hiyo wameshakariri, wanamsema kwamba yeye hana ushirikiano na wenzake. Kwa hiyo hata likimpata lolote hatuendi, au anaweza kuja tu alafu asile kile chakula. Kule wanazingatia, wanakuangalia, unakula, unapika, unasaidiana na wenzako, ndipo wanakufuata. Sasa ndipo ikatokea msiba wa huyo mfanyakazi wake, kwao ni mbali, yeye ndo anatakiwa afanye mazishi. Ikatangazwa kama wanavyotangazaga. Sasa akawa anasikilizia kwamba atakuja nani. Wakaja watu pale wakampikia vyakula kama wamama vile, wakapika. Wale wanani wa vijana kwenda kuchimba kaburi, aliwalipa kwa sababu ushirikiano yeye alikuwa hana, akawalipa ili waweze kufanyaje, kumchimbia kaburi. Wale wamama walichokifanya, wakampikia, hawakula chakula, wakamwachia kwa sababu yeye hali nao wanapika wanaacha kama kilivyo. Kwa hiyo walipomwachia chakula, akaja sasa, kwa sababu si ni jirani, akasema jamani, kama mnataka vyakula kule vipo. Watu wakashangaa, kwenye msiba chakula hakiwezi kubaki, sana sana kwenye siku ile ya kufanyaje, ya kuzika, watu wanakuwa wengi. Kwa kumbe baadhi ya wamama hawakula kwa sababu yeye halagi kwenye misiba ya mwenzake, kwamba yeye ni tajiri, kwa hiyo pesa. Kwa hiyo wakamtenga. Kwa hiyo tunaona kwamba hao ni wanadini tu, lakini na wewe pia kama usipozingatia umoja utatengwa. Anayekutenga nani? Ni Mungu, kwa sababu umeshatoka katika umoja wake aliyoweka.
Na sisi tuliyejua neno na sisi tuliyemjua Kristo tukapungua tukaondoka, tutaonesha wale ambao walikuwa wanatutazama zile ambazo ule msimamo ambao tulikuwa nao, wakasema kwa msimamo huu na huyu ameacha ukoo, je, mimi nikiingia pale nitaweza? Kwa sababu watu wanatutazama, majirani wanatuangalia kwamba huyu siwezi kulingana naye. Baadaye wewe ukarudi ukalingana na yeye. Akasema, je, nikiokoka mimi nitaweza? Kama huyu ambaye alikuwa na msimamo leo hii amerudi nyuma, mimi nikiokoka nitaweza? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaangalia wale watu waliokuwa mbele, wale watu waliowashuhudia, wale waliosema kwamba njoo kwa Yesu kuna raha, njoo kwa Yesu utashinda, afu ukashindwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kule mahakama ya mboga, kulikuwa na mtumishi mmoja, kumbe alikuwa anahubiri, mimi nilikuwa bado sijaenda. Kwao walikuwa anahubiri, anaombea watu, alikuwa ni mwinjilisti, anahubiri, anaombea watu, wanapona. Naye anamaliza kuhubiri, anachukua mboga anaenda kuuza. Kumbe alishamwacha Yesu, anaendelea pale na biashara. Kwa hiyo walikuwa wanamuita mzee wa upako, mzee wa upako, mzee wa upako. Baada ya kusikia kwamba hana upako tena, akasema, mimi nilikuwa nadhani kwamba wewe ni mzee wa upako, kumbe upako haupo tena. Mbona umemzalisha? Kuna mama akasema, mbona umetuzalilisha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kwamba amewadhalilisha, basi amemdhalilisha nani? Kristo ambaye alikuwa amemtangaza pale, na watu walikuwa wanafunguliwa kwenye matumbo, walikuwa wanapona. Lakini baada ya kumwacha Yesu akaendelea na mambo yake. Kwa sasa hivi wameacha kumwita mzee wa upako. Kwa sana sana wainjilisti tunayohubiri tunaonekana huko. Baadaye ukashuka ukalingana na wale watu ambao unaowahubiri, kwa kweli hawataweza kuokoka. Watasema huyu ambaye alikuwa anatuhubiria, ambaye alikuwa na uwezo wa kuhubiri na kukemea dhambi, leo hii amerudi kwetu, amekuwa wa kwetu, amelingana na sisi. Kwa kupitia sisi utakuta tunapoteza watu wengi. Mtu hataweza kuiga kwa wale watu wanaomwacha Kristo, hawawezi kuiga. Lakini wewe ukiwa barua kwa ndugu zako, kwa marafiki, kokote unakotembea na ukasimama imara, wale watu watasema miaka na miaka tunamjua, hajawahi kusema neno lingine, hajawahi kutenda uovu, na mimi nahitaji niweze kupata. Watakuja wengi, lakini na sisi tukirudi tukashindwa majaribu, tukarudi kwa wale watu ambao wapo chini, wengi tutawapoteza. Ulipinga ukasema bora Kristo. Ndugu alikupinga ukasema bora Kristo, lakini ndugu leo wakaona kwamba umerudi, ukakataa kushirikiana nao kuhusu mambo ya mizimu, ushirikina. Leo ukasema hebu nipelekeni kwa mganga fulani, mpaka leo yupo, nikajaribu. Watashangaa kwa sababu imani yako ishaondoka. Unasema kwamba nahitaji niende kwa mganga fulani kwa sababu kipindi hicho alikuwa anakusaidia, inawezekana akanisaidia. Ukarudi ukawaulizia tena, utakuwa umeshawapoteza. Watasema huyu ambaye alikuwa anatupinga leo hii anarudi kwetu. Kumbe ile imani ya Kristo imeondoka, ile imani ambayo alikuwa nayo haipo.
Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kujitenga, usikubali kumwacha Bwana. Vitu vyote vinapita na fahari zake. Tuliishi na watu wengi, ndugu zetu, marafiki, leo hii hawapo. Leo hii tutajivunia mali, utajivunia kwamba wapo ndugu watanisaidia, na kumbe ndugu wanapita. Heri tuweze kumng'ang'ania Kristo ambaye yeye hapiti kamwe, ambaye marais, majina mbalimbali ambaye yalitikisa katika ulimwengu yamepita, lakini mpaka leo Yesu Kristo bado anadumu na bado anafanya kazi na bado anaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tuweze kudumu katika umoja. Usikubali kuona dalili za umoja zinaondoka moyoni mwako ukakubali. Na kama zimeondoka leo hii, rudi kwa Kristo haraka, atakupokea, maana ni mwingi wa huruma. Hata leo kuleta neno hili, anataka usipotee. Rudi, atakutengeneza tena. Rudi katika umoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Tutaenda kushukuru kwa ajili ya neno. Baba, nakushukuru kwa sababu ni mwema, mfalme wa falme. Asante kwa sababu unaweza, Jehova Shammah. Asante kwa sababu ni wewe uliyenisimamisha mahali hapa. Wakati huu nakurudishia sifa na utukufu kwa matendo yako makubwa, kwa nguvu zako na jinsi ulivyosema na watu wako, mfalme wa falme. Ninakabidhi mkononi mwako kwa sababu ni wewe peke yako unayejua kila mmoja mmoja, Mungu mwenye nguvu. Baba, endelea kusema naye, mfalme wa falme, mtengeneze sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa sababu ni mwema, asante kwa sababu unaweza. Sifa na utukufu na kurudishia wewe katika jina la Yesu. Amen. Baba, nakushukuru kwa wema na utukufu wako, mfalme wa falme. Asante kwa sababu umetukusanya hapa kwa kusudi, Jehova. Tunaliinua jina lako lenye nguvu. Mfalme wa falme, asante kwa sababu ni mwema, asante kwa sababu unaweza, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kujifunza kichwa cha somo, andika umoja. Bwana Yesu asifiwe. Umoja ni nini? Umoja ni watu waliokusanyika kwa nia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukusanyika mkawa pamoja, lakini msiwe na nia moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta wengine wanasema kwamba tunasali pamoja, tunaimba kwaya pamoja, lakini hawana nia moja. Kwa hiyo Mungu leo amependa tuweze kujifunza upendo.
Upendo maana yake kwamba tuwe na nia moja. Kama hautakuwa na nia au kanisa au kwaya, viongozi kama hawatakuwa na nia moja, ujue upendo haupo. Ndio maana akionekana mwingine anajitenga na wenzake, ujue nia haipo, ishaondoka. Lakini kama mkiwa na nia moja, mtakuwa mnashirikiana kwa kila jambo, kila anachosema kiongozi, kwa sababu nia ipo. Nia ikiondoka, mtu anaanza kujitenga na wenzake, anaanza kukaa pembeni, ujue kabisa kwamba nia imeshaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu litaenda kuangalia katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Karibu mwinjilisti usome.
Mwanzo mstari wa kwanza. Mwanzo 1 mstari wa 26 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mstari wa 26 unasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwamba hapa ndipo kabisa kwamba ndipo tunaona kwamba hata mbingu na nchi ziliumbwa kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposema kwamba na tu, kwamba sio mtu mmoja, ni wapo watu kadhaa. Angesema kwamba nitaumba, ni yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba umoja ulianzia katika uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika uumbaji huu tunaona kwamba Mungu hakuumba peke yake. Alikuwa na kikosi ambacho walifuatana kwamba na tuumbe na tufanye. Kwa hiyo katika umoja huu tunaona kwamba mbingu na nchi zikaumbwa, milima inapendeza, bahari tunaiona leo iliumbwa kupitia umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba hata vitu tunavyoviona vikubwa vinashangaza viliumbwa kwa umoja. Isipokuwa umoja hauwezi kufanya kitu chochote. Tusipokuwa wamoja hatutaweza kufanya kitu chochote. Lakini kama tukiwa wamoja tutafanya mambo makubwa, kama tunapoona kwamba mwanzo Mungu alipoumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana kupitia nini? Umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Walishauriana, waliulizana, ikaonekana kwamba inapendeza, ikaonekana kila kitu kinapendeza, ndipo kila kitu kikakaa sehemu yake kwa sababu ya nini? Ya umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kusoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 39 hadi 35.
Hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba.
Anzia 32.
32 nasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. 33 nasema, na mitume wakatoa ushuhuda kwa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu ya watu wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadiri alivyohitaji. Na Yusufu aliyeitwa na
Basi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba watu wale walioamini kwamba Yesu ni Kristo wakaona haina sababu ya kubaki na vitu, haina sababu mwingine kuwa anacho, mwingine hana, mwingine ana nyumba, mwingine hana. Wakaona wakauze kila kitu walichokuwa nacho wakapeleka kwa mitume. Wengine walikuwa na mashamba, wengine walikuwa na nyumba, wakapeleka miguuni mwa mitume ili waweze kula pamoja, ili waweze kushirikiana pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba walikuwa na upendo wa kiasi gani. Tunaona kwamba leo hii nani atasema kwamba niweze kuuza kiwanja changu au nyumba nipeleke kanisani ili nikiwa na msaada nahitaji kitu nikaombe kanisani? Sasa hivi hayupo, kila mtu anasema hiki ni cha kwangu, nyumba ni ya kwangu. Haipo. Lakini tunaona kwamba hao walipoamini tu wakaona ni vya nini hivi? Ni vya nini mimi ninavyo hapo mwenzangu hana? Heri wote tukapate, wote tukale pamoja. Waliona si kitu kubaki na mali, waliona sio kitu kubaki na nyumba. Wakaona wakakusanyike sehemu moja, wakakae sehemu moja, wakale chakula kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tuweze kurudi katika umoja kama huu wa kanisa la kwanza, ambaye baada tu ya kumwamini Kristo wakakusanyika, wakakaa pamoja, wakala pamoja. Hakuna mtu aliyesema kwamba hiki ni cha kwangu. Hakuna alichosema kwamba hiki ninakula peke yangu. Walitamani ale na mwenzake, alitamani ashirikiane na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ushirikiano ule ulidumu kwa sababu ningeangamia. Leo hii nimeokolewa, hizi mali za nini? Haya mashamba ya nini? Yatanisaidia nini hata leo hii nikibakiza? Akaona akayatoa ili wenzake nao waweze kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa dhati ni kutoa kile unachoona kwamba mwenzako naye hana, mpe. Lakini ukamtazama tu unaona kabisa kwamba inawezekana hata pia Mungu anakushuhudia, lakini ukamtazama, hapo nia ya Kristo hamna. Lakini nia ya Kristo tuweze kusaidiana, tuweze kushirikiana kwa kila jambo. Kama tukiweza kushirikiana kwa kila jambo, ndipo umoja utaweza kudumu. Lakini leo hii tunaangaliana kwa macho, tunaonana kwa macho, lakini inawezekana kila mmoja ana nia yake. Wote hatuna nia moja. Sawa, tuko pamoja, lakini nia ni moja? Sawa, tunasali pamoja, je, nia ipo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia nia yako. Kuwa pamoja sio sababu. Kusema na mimi nipo sio sababu. Sababu je, hao watu ambao uko nao uko pamoja nao? Je, mawazo yako sawa? Je, wanakwenda wao unaenda nao?
Au wewe unaishia njiani? Naweza kutolea mfano basi au daladala. Inawezekana mkapanda wote, lakini kila mmoja anashuka kituo chake. Kuna anayefika mwisho na kuna anayeshuka, lakini wote mmepanda gari moja. Je, wewe ni wa kushuka au wewe unafika mwisho? Mungu anahitaji tuweze kufika mwisho, na ninaweza kufika mwisho. Kama unataka kufika mwisho, uwe na nia ya Kristo. Kama wakipatikana watu kadhaa ambao wana nia ya Kristo wakasema kwamba tunaondoka, na hao watu Mungu atawapa nguvu sana na atajaza nguvu sana na watafanya mambo makubwa sana kama walivyofanya mitume, kwa sababu walikuwa kitu kimoja na walikuwa na nia moja, ambaye Mungu anahitaji isiweze kutoka katika umoja. Walio wamoja wanajuana katika roho. Ukiona mtu anaanza kujitenga, walikuwa pamoja, anajitenga, anajiona kabisa kwamba huyu mtu sipo naye pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi niko kwa Baba Baraka, wakati nilipofika nafika kwenye ibada, nikifika nawaona wote sipo pamoja nao, yaani mimi peke yangu ndo nina dhambi, lakini wote ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nakaa nyuma, hata yale mahubiri natamani yule mchungaji au yule mtumishi wa Mungu anavyohubiri asinione. Akisema kwamba wazinzi wote na washerati, yaani kama anapasua moyo wangu, nasema ni mimi, yaani hapa nikigongwa na gari nishakufa basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shetani nikishafika kule mimi tayari nimeshachaliwa. Naona tena tayari nimeshafika. Lakini nikishafika hapa naumia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inapita, inafika wakati mwanadamu anasahau. Lakini neno linatukumbusha kwamba ipo safari. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifika nyumbani ninasahau. Lakini pale ninapoanza kukumbuka kwamba kwani neno la leo linasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na tabia nikitoka hapa kabla sijarudi tena kwenye ibada, nayapitia yale masomo. Napitia, napitia, naanza kujikumbusha tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama una nia nyingine, unajijua kabisa kwamba mimi nia ya Kristo haipo, hawa watu sipo nao safari moja, mimi na safari yangu. Sio kwamba mtu ajijui. Ndio maana uko wapagani au walevi, sio kwamba hawatamani wanaposikia kwamba tunaposifu nyimbo zinaimbwa, sio kwamba hawatamani kuingia hapo. Wanasema kwamba wale watu sipo nao pamoja, ile roho inamshuhudia ndani kwamba mimi nikiingia mle wale watu sipo pamoja nao. Mama mmoja tulikutana naye pale, anasema kwamba mbona mnacheza sana mle ndani? Nasema tunacheza ndio, karibu na wewe. Nitakuja tu, ngoja kwanza niweke mambo sawa, nikiingia mle nifanane na nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaona nini? Kaona kwamba hii mizigo niliyokuwa nayo wale watu sifanani nao. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba akajificha akasema kwamba ngoja nijifiche wasinione, haiwezekani. Hata hayo sio, hilo sio kanisa la kweli. Kama kanisa la kweli akishaingia tu anajiona kwamba yeye ni wa tofauti, lazima mpaka aweze kufanana nao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiuvunje umoja tuliokuwa nao, tusiwe na nia tofauti ambazo hazimpendezi Mungu, ili tuweze kufika pale tulipokusudia. Tusije nyumbani mwa Bwana kama wanadini kuhudhuria niweze kuonekana, lakini nia aliyekuwa nayo anataka ushirika tu. Kule Kibaha mimi sijajua sijui kama ipo, lakini kule Kibaha wana kama Waislamu au Wakristo, Anglikana na Waroma wana jumuiya. Kwa ile jumuiya zinakuwa kila mtaa. Wewe ambaye haukuhudhuria katika jumuiya ile, kama utakuwa Mroma au Mwanglikana, hautaweza kuzikwa, au Muislamu, wana jumuiya zao. Kwa hiyo ilitokea kijana mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi ya ng'ombe, alikuwa anakata majani anawalisha. Sasa yule bosi wake haendagi kwenye misiba kwa wenzake, kwa hiyo wameshakariri, wanamsema kwamba yeye hana ushirikiano na wenzake. Kwa hiyo hata likimpata lolote hatuendi, au anaweza kuja tu alafu asile kile chakula. Kule wanazingatia, wanakuangalia unakula, unapika, unasaidiana na wenzako, ndipo wanakufuata. Sasa ndipo ikatokea msiba wa huyo mfanyakazi wake, kwao ni mbali, yeye ndo anatakiwa afanye mazishi. Ikatangazwa kama wanavyotangazaga. Sasa akawa anasikilizia kwamba atakuja nani. Wakaja watu pale wakampikia vyakula kama wamama vile, wakapika. Wale wanani wa vijana kwenda kuchimba kaburi, aliwalipa kwa sababu ushirikiano yeye alikuwa hana, akawalipa ili waweze kufanyaje, kumchimbia kaburi. Wale wamama walichokifanya, wakampikia, hawakula chakula, wakamwachia, kwa sababu yeye hali nao wanapika wanaacha kama kilivyo. Kwa hiyo walipomwachia chakula, akaja sasa, kwa sababu si ni jirani, akasema jamani, kama mnataka vyakula kule vipo. Watu wakashangaa, kwenye msiba chakula hakiwezi kubaki, sana sana kwenye siku ile ya kufanyaje, ya kuzika, watu wanakuwa wengi. Kwa kumbe baadhi ya wamama hawakula kwa sababu yeye halagi kwenye misiba ya mwenzake, kwamba yeye ni tajiri,